A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuliishia anataka amueleze Yahudi maana ya yale maneno manne. Neno la kwanza, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema alima Allahu jalla wa azza anna bani adama yakdhibuna ala Allahi faqala subhanallah. Neno la kwanza ni subhanallah. Maana yake ni nini? Kwamba Mwenyezi Mungu alijua ya kwamba waja wake watazungumza uongo. Mwenyezi Mungu ndio akasema subhanallah. Subhanallah ni neno ambalo ukilisema inamaanisha ima mbeleni kuna kitu ambacho ni kibaya au cha kustaajabisha, au kitu hicho ni cha muujiza, au kitu hicho ni kibaya. Kwa hivyo subhanallah, waja wake alijua ya kwamba waja wake watazungumza uongo. Mwenyezi Mungu akasema subhanallah mimma yaqulun. Subhanallah, kwa hivyo watakavyozungumza uongo. Neno la pili, alhamdulillah. Wa amma qawluhu alhamdulillah fa innahu alima anna alibada la yuadduna shukra ni'matihi fahamida nafsahu qabla an yahmiduhu. Fahamida nafsahu qabla an yahmiduhu. Ama ili neno alhamdulillah, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua kwamba hawa waja hawatekelezi shukurani kwa neema alizowapa, hawamshukuru yeye. Basi Mwenyezi Mungu akajishukuru na kujisifu na kujitakasa kabla hamjamshukuru. Na ndivyo tulivyo sasa hivi wanadamu, hatuna shukurani. Mtu kitu kidogo amepata hana shukurani. Neema hizo ulizopata, macho unaona, masikio unasikia, mdomo unazungumza, lakini neema hizo haumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya usingizi unayopata, unalala, unaamka asubuhi, unaenda kazini. Mwenzio amelala asubuhi haamki, amefariki moja kwa moja, ameiaga dunia. Kwa nini unaamka asubuhi hausujudu sijida tashukur, sijida ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa umeamka salama? Basi usisujudu, mshukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama. Nikupe mfano ndugu Muislamu, unapoalikwa kwenda kulala kwa watu, asubuhi umeamka na umeanza safari ya kuondoka katika ile nyumba, utaondoka hivi hivi pasi na shukurani? Tumezoea sisi katika jamii yetu, utamshukuru yule mwenye nyumba na kushukuru kwa kunipa hifadhi. Lakini kwa nini haumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa hifadhi ya usingizi wake? Usingizi ni wake, dunia ni yake, neema zote ulizonazo ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini umshukuru. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia anavyotupenda. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kwenye Qur'ani anatuambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Mbona maneno mazuri haya? Mtakaponishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo kumbe alhamdulillah, shukran laka, haya maneno ukiyatamka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumbe Mwenyezi Mungu anatuzidishia. Kumbe kumshukuru Mungu ni sababu ya kuzidishiwa wewe riziki. Watukufu wa Islam, waja wengi tunajisahau kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile neno jengine, qauluhu la ilaha illa Allah. Neno la ilaha illa Allah yani wahdaniyatahu la yaqbalu Allahu al-a'mala illa biha wa hiya kalimatu taqwa yuthaqilu Allahu bihi al-mawazina yawm al-qiyama. Neno zito hili watukufu wa Islam. Ukitamka neno la ilaha illa Allah, maana yake ni nini? Ni ule wahdaniya, ni neno la kitauhidi hili, wahdaniya, umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika. Na neno hili Mwenyezi Mungu Hakubali amali zako zozote zile, amali zako hawezi kukubali isipokuwa neno hili ukiliitakidi katika moyo wako. Wahiya kalimatu taqwa, na ni neno la kiuchamungu. Yuthaqilu al-a'mal, na ni neno ambalo yuthaqilu Allahu bihi al-mawazina yauma al-qiyama, ni neno ambalo vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka uzito siku ya Kiyama katika mezani zetu. Umekaa katika maskani, umekaa vijiweni, umekaa sehemu yoyote ile ya aina tofauti, kama huna la kusema, sema la ilaha illallah. Umetembea njiani, hauna la kusema, sema la ilaha illallah, kuliko kuweka foni masikioni na kusikiza mziki. Hauna kazi ya kufanya, upo nyumbani umepumzika, sema la ilaha illallah, kwa sababu neno hili litaenda kuweka uzito katika mezani yako siku ya Kiyama. Watukufu wa Islamu, hii na haya ndiyo maana ya haya maneno. Lakini neno la mwisho ni Allahu Akbar. Qauluhu wallahu akbar fahiya kalimatu a'la alkalimati wa ahabbuha ila Allah. Na neno Allahu Akbar ndiyo neno ambalo la kumweka Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote. Ni neno ambalo linamuweka Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo msimamizi wa vitu vyote hapa duniani. Allahu Akbar ni neno ambalo kwamba lipo juu kuliko maneno yote. Allahu Akbar ni neno ambalo kwamba annahu laisa shay akbar minni, hakuna kitu ambacho ni kikubwa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar ni neno ambalo kwamba la tuftatahu salatu illa biha, swala hauwezi ukaifungua isipokuwa kulitamka hili neno Allahu Akbar, ndio unaanza kuswali. Allahu Akbar ni neno ambalo ni tukufu likaramatiha, kwa utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, hii ndiyo maana ya haya maneno Yahudi alipomuuliza Bwana Mtume Muhammad, ndiyo Bwana Mtume akampatia maana yake ya haya maneno. Walhamdulillahi rabbil alamin.